Penzi la Kajala pamoja na Harmonize linaonekana kurudi tena, ambapo tunaelezwa kwamba kuna mambo yanaonekana au viashiria vinaonekana kwamba Harmonize anamerudiana na Kajala. Sasa kama unakumbuka wakati Kajala alikuwa ameachana na Harmonize kipindi kile, wakati anaachana na Harmonize, Juma Lokole alikuwa ni mtu wa kwanza kujitokeza na kusema kwamba inaonekana kabisa kwamba Harmonize na Kajala wameachana, na Juma Lokole alifurahi hayo kutokea. Sasa inasemekana kwamba Juma Lokole ameweza kufunguka kuhusiana na penzi hilo kurudi tena. Kama unakumbuka, Juma Lokole alikuwa anasema kwamba Kajala pamoja na Harmonize hawaendani, au sio? Ni watu ambao hawana future. Kwa hiyo walikuwa wanamshauri Kajala aachane na Harmonize. Kwa hiyo ni mmoja ya watu ambao alikuwa anamwambia Kajala aachane na Harmonize. Kilichotokea ni kwamba Kajala wakagombana na Harmonize na baadaye wakaachana. Sasa story ukifuatilia vizuri inasemekana kwamba Kajala yuko mbioni kujitangaza kurudi kwa Harmonize. Sasa story ya Wasafi inasema hivi, Kajala karudisha penzi kwa Mwadhama. Unajua Wasafi kutaja jina la Harmonize inaonekana kuwa ni changamoto. Inaonekana kwamba huyu mwanadada pembeni ambaye ni mtangazaji anamwambia Juma Lokole kwamba sikiliza vizuri, Kajala inasemekana kwamba amerudiana na Harmonize. Juma Lokole amefunguka kwamba kama wamerudiana hilo jambo yeye analikataa, kwa sababu anachokifahamu yeye Kajala ana mpenzi wake ambaye ni tajiri, lakini pia ni mtu ambaye ana pesa zake. Kajala inasemekana kwamba analipwa dola 2000 kwa siku. Sasa tusiende mbali. Wakati Kajala anaachana na Harmonize, Juma Lokole ndio familia ya Kajala, na inaonekana yeye anafurahia sana Harmonize kuachana na Kajala. Sasa anasema kwamba sasa hivi Kajala ndio mbea anatupa. Anasema kwamba sasa hivi Kajala yuko na mpenzi wake kule China, na jamaa yake huyo anaungurumisha V8, au sio, masaa ya kutosha. Yaani ni mtu ambaye akifika kwa Kajala na Paula huwa anaweka gari yake nje ya silencer, anaungurumisha muda mrefu sana. Kwa hiyo ni jamaa ambaye ana maokoto mengi. Sasa Juma mpaka alisimama juu na kusema kwamba hilo jambo haliwezekani. Unaona, na amewakatalia watangazaji wenzake na kusema kwamba hilo haiwezekani hata kidogo. Sasa maoni ya mashabiki walioangalia interview nao hiyo hicho kipindi cha Mashamsham walizungumza haya. Mmoja sema huyu dada aliyekuwepo toka kipindi cha Dida anaumwa ila hakuwa anasemwa na waja nao Dida kafariki ndio maana kumsema maskini. Mwingine sema uongo bana. Mnaosema huyu dada hajafiti niko kipindi nyie mshawahi ona wapi mtu anaweza kurepressiwa? Kazi lazima ziendelee hata wewe unayesoma comment. Haya, mwingine sema huyu dada yupo tu, bora aje Dr. Kumbuka hapo. Huyo mdada kaya kanyaga waya wanangu kama yani hawajazoea kuona akivaa viatu vya Dida. Mwingine sema kwa hiyo dada ndio mlisi wa Dida. Mwingine sema acheni unafiki, dada watu yuko vizuri. Kwa hiyo watu wameama kwenye mada tena. Mwingine sema Dida jamani, pengo limeonekana. Mshamsham imepoa inogi hata kusikiliza pengo la Dida hakuna kuliziba ise. Watu wamehama mada kabisa. Kwani faida ya walioishiwa la 4 si dola 2000 sawa na milioni 5? Semeni asante kaka. Au sio? Dola 2000 ni milioni 5 na laki 5. Mmoja sema uongo dola 2000 mavi, uongo kabisa. Hawezi kupewa dola 2000 kila siku, hapana. Huyo wa China ni danga wala sio mpenzi. Juma Lokole. Baba mmoja hivi ana biashara kule, ndio maana akimtaka Kajala anamuita mama. Huyo baba ana urafiki na bosi wangu, so naijua hiyo issue, maana bosi wangu mbea hana kaba. Maana yake ni kwamba ni mfanyabiashara mmoja tu Mtanzania ambaye ana biashara kule Dubai, China kule. Kwa hiyo wala hana mapenzi yote na Kajala, ni danga tu ambalo Kajala huwa analichuna. Unasema ila huyu dada kidogo amefiti, amechangamka hadi la. Mwingine sema kwamba hivyo ngemchukua ile Lulu White kama ndio anafaa hapo. Sasa huyu anaongeaje?
Kwa hiyo watu wameonekana kwa mama. Dondosha maoni yako kisha subscribe.